Okay, ni huzuni kubwa na kama unavyojua huyu ni dereva wa marehemu Denis Ssebo ambaye sasa hivi hatupo naye tena. Kwanza mkubwa, pole sana na msiba, lakini pia pole yetu sote.
Shukuru sana. Asante sana.
Okay, mara ya mwisho situation nzima ilikuwa?
Kwa kweli ilikuwa ni ya kusikitisha sana sana kwa kweli, sababu ilikuwa ni ghafla na sikutegemea kwa kweli, sababu nilishinda naye vizuri mnamo kama saa 3 jioni, hali ikabadilika ghafla, mpaka ikapelekea haya yaliyotokea yametokea siku hiyo hiyo, yani ndani ya masaa 3 mtu akawa hayupo. Kwa hiyo imenihuzunisha sana kwa kweli.
Okay, mara nyingi huwaga wewe unamuendeshaga kwenye gari. Siku ya jana ilikuwa ni ikoje siku yake? Labda unaweza ukaniambia asubuhi ulipompeleka kazini, lakini pia mpaka dakika za mwisho.
Ilikuwa ni nzuri tu, tulipiga stori vizuri, akiniambia yuko vizuri, yuko sawa, hakukuwa na shida yoyote. Lakini hivyo jioni ndio naona mabadiliko yaliyotokea hayo ambayo yalinishangaza sana kwamba ni nini hiki kimetokea tena. Kwa tulikuwa okay tu na yeye.
Dakika za mwisho zilikuwaje? Alikuwa anasema nini? Anajisikiaje?
Dakika za mwisho amekuwa sana akisema kifua, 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 joto kali sana, anashindwa kupumua vizuri. Hicho ndio alichokuwa ananungunika sana dakika za mwisho, yani akiwa kitandani hata kabla hajaenda hospitali Kitengule.
Kwa siku za hivi karibuni labda ashakuwa labda anajisikia vibaya, labda ukiachana na siku ya jana.
Hapana, alikuwa yuko sawa tu, alikuwa yuko sawa. Hiyo imekuwa ghafla tu, ambao ndio mimi nashangaa sana kwamba kwa nini Mungu ameamua kuruhusu kitu kama hicho.
Okay. Mara nyingi alikuwa akitoka kazini na sawa, alikuwa ni mtu yuko busy sana. Alikuwa akitoka kazini labda nyumbani alikuwa ni mtu namna gani? Alikuwa anapendelea nini?
Ni mtu ambaye kwa kweli yuko vizuri anapotoka kazini, nikirudi naye nyumbani, mtu ambaye anafurahia, yuko smart kwa kweli. Bosi wangu hakuwa na shida yoyote. Mimi kwa kweli amenifundisha mambo mengi sana ambayo siwezi kuyasahau katika maisha yangu. Ndio.
Alikufundisha mambo gani hayo?
Hasa kwa upande wa kutunza muda. Bosi wangu anapenda sana muda, muda, muda. Hataki hata dakika moja aipoteze hivi hivi tu, hataki, hakubali kabisa. Kwa hiyo nimejifunza sana kwa habari ya muda. Lazima niwe na nidhamu na muda kweli kweli. Napenda muda sana.
Okay. Denis Ssebo marehemu alikuwa ni mtu wa kujitoa sana kwa watu, alikuwa ni mtu mwenye kusaidia sana watu, kila mmoja anamlilia. Labda kwa upande wako alifanya yapi makubwa ambayo kwa kweli hutaja kusahau kabisa?
Mimi kwa Denis ni mambo ni mengi sana ambayo amenitendea, kama ambavyo wengine amewafanyia mambo makubwa makubwa sana, hadi kadhalika mimi amenifanyia mambo makubwa tu. Kwa mfano kama nyumbani kwangu tulipata shida kwa mzee wangu Kasulu kule, alitusaidia kujenga nyumba ya baba yangu, alitusaidia sana na nilifurahi mno. Lakini pia jambo la pili ambalo siwezi kulisahau ni kutoa vyombo vya kuhubiria Injili au vya kumsifu Mungu kanisani kwangu ambako mimi nachunga kanisa hilo. Kwa hiyo ni jambo ambalo halitosahaulika mpaka kwa kanisa zima, pengine hata niseme mbinguni, jambo hilo haliwezi kusahaulika hata kwa Mungu, sababu vyombo hivyo bado mpaka sasa vinaendelea kufanya kazi pale kanisani.
Kanisa hilo liko wapi?
Kanisa hilo liko maeneo ya Mbopo, maeneo ya Madidi kule ndiko liko kanisa hilo la FPCT. Ndio kisima cha furaha, ndio tunaendelea huko. Ndio.
Kisima cha Furaha.
Ni kanisa hilo la FPCT.
Okay, kuachana mambo yote sana. Ssebo amekaa nawe kwa muda mrefu sana.
Ndio.
Ni mambo gani ya furaha ambayo kwa kweli atakuwa ni unique sana kwako, ucheshi wake na mambo kama hayo?
Mimi mambo ambayo kidogo nayapenda kwa Ssebo zaidi sana ni pale mnapotoka out, mnakula, mnakunywa. Yaani ni mtu ambaye anajisikia vizuri anapotoka out, na mimi naona na enjoy napotoka out naye, kwa sababu yeye ni mtu ambaye haangalii huyu nani nani, bali tuna enjoy wote kwa pamoja. Jambo ambalo lilikuwa linanifurahisha sana kwenye maisha yangu sana, bila kujali alikuwa habagui.
Okay. Kwa hiyo inamaanisha siku ya jana ndio ulimpeleka hospitali kwa unamuendesha kabisa.
Ndio. Ndio.
Ni mshtuko gani ambao uliupata sasa baada ya kwamba umempeleka mtu akiwa anapumua alafu bahati mbaya ndio hivi?
Nimeumia sana, nimeumia sana na yani maumivu yangu yani hayaelezeki, yani ni ile tu kujikaza kama mwanaume, na pia mimi ni mchungaji, kwa hiyo naangalia hata maandiko kina Daudi ambao walipata maafa, lakini baadaye baada ya kuwa yametokea hayo walijitia nguvu katika Bwana. Kwa hata mimi najitia nguvu katika Mungu, anitie nguvu niwe jasiri, nisilielie kama ambavyo Biblia inasema tusilielie kama watu wengine ambavyo wanalialia kama vile tusio kwa matumaini. Mimi ni matumaini, ndio. Ndio maana unaona kidogo nina furaha.
Okay, neno la mwisho ambalo Ssebo alikuambia neno gani?
Jambo ambalo Ssebo alikuwa ananishirikisha nisema kwamba kwa habari ya mafanikio. Alisema, Donald, hakikisha unatunza muda kwenye maisha yako yote, itakusaidia sana. Uwe na nidhamu, uwe na discipline, hilo litakusaidia kwenye maisha yako, na utashangaa hata huduma ambayo unayo itakuwa kwa kiwango kikubwa ambacho hukutegemea, kwa sababu ya nidhamu. Waheshimu watu. Hilo alikuwa anapenda kulisema kwenye maisha yangu.
Asante sana.
Asante sana.
Mwachie bibi.